Mwanangu kichwa gumu. We mtoto, kwa nini pasua kichwa eh? Kila matukio wewe tu, kila matukio wewe tu. Mimi mwenzako nachanganyikiwa. Mtoto mwenyewe mwanaume ni wewe tu jamani.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Oa bi mkubwa, bi mkubwa.
Hey.
Pale si nimekupa panga pale.
Hey, umenipa.
Hasa hilo panga nimekupa kwa sababu moja. Yaani ulivyoniambia kwamba oh, umechukua panga unakimbiza watoto wa kike. Yaani mimi na mtoto wa kiume najitegemea hilo, kumbe mtoto wa kiume yenyewe ovyo. Nimejisikia vibaya. Ndio maana nimekupa panga, sitaki ya mambo yawe mengi. Sasa tunapita humu mabarani kwa tunapiga piga makelele ya nini sasa? Unataka kunitia aibu au? Twende nyumbani tukamalizane kule kule. Mimi sitaki kelele tena.
Sikiliza sasa, hapa kuna lingine hapa kuhusu hela yako.
Eh? Pesa zangu umeletewa au?
Sijaletewa. Huyu dada yako Latifa alinituma mumewe aje kuchukua nguo zake, mimi nikamnyima. Kumbe wamekuja wote, dada yako akajibana kule kwenye ua wetu wa makuti, kaka kimya. Mume wake naye alivyokosa hapa sikumpa. Nasikia walivyokuwa nasikia nongo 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 nongo. Mimi nikasema hawa akina nani wananong'ona nong'ona hapo, wanapiga umbea. Na wakuta dada yako na mume wake. Wewe nimewapa kichambo. Hey, uweze kujua kama hawa watoto wangu. Huyo Latifa nikamsuza nikamsuza nikamsuza, na huyo mume wake anayefanya koti kama kobe, kila siku kufuliwa, alifuliwi kazi koti tu basi. Na nimewasuuza, naona ile hela wamekula.
Eh? Bi mkubwa, mimi sina kwambia wewe mtoto Tifa na mume wake akili zao moja wale. Watakunitapeli pesa zangu eh? Sasa nisikilize. Nakwenda nyumbani natoa hiki kijola hiki eti kijola. Hii kanzu hii. Alafu naenda huko huko nyumbani kwao. Yaani mama usinitulize na wala usinifuate. Ngoja.
Wakichodudu, nisikilize basi.
Sitaki kusikiliza.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mjomba, vipi?
Safi.
Ehe, anaendeleaje kwa sasa? Na vipi dokta anasemaje kuhusu yeye?
Kama unavyojua binti yako ni mjamzito. Hivyo dokta amesema kwamba amechelewa kuanza kliniki. Na amejaribu kumfanyia vipimo, amegundua kwamba mimba yake ipo nje ya mfuko wa kizazi. Kwa hiyo kuna vitu baadhi katoa angalizo, hasa katika swala zima za kufanya kazi ngumu, stress. Kuna vitu baadhi tunatakiwa tuvizingatie sana kwa huyo bibie. Unajua mjamzito mjomba ni mtu ambaye anatakiwa alindwe muda wowote. Sawa, kuna kitu kimoja sijakielewa mjomba. Hebu ngoja kwanza nikuulize. Kwani shangazi yuko wapi? Maana nina muda mrefu sana sijamuona shangazi. Na kama unavyojua, siku zote mtoto wa kike anapobeba mimba huwa ni jukumu la mama. Shangazi alitakiwa awe karibu sana na huyu bibie, hasa katika kumpa maelekezo. Unajua wale ndo wanawake. Wanajua bwana, mtu akiwa mjamzito mwanangu anatakiwa uzingatie kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki. Lakini shangazi sijamuona na nina muda mrefu kweli sijamuona shangazi.
Kuhusu shangazi yako, hapa katikati tulipata sana changamoto mimi na yeye. Malumbano ya hapa na pale. Na ndio maana siku ile uliponiambia changamoto zako pale, mimi mwenyewe nikasikitika kwa sababu wanawake nawajua A up to Z. Kama unavyojua sisi watu wa dini hatutakiwi kulumbana mpaka watu wengine wakajua. Mke wangu tulikuwa tunagombana mpaka ikawa sasa ni kero. Nikaamua kukaa kimya na nikaamua kumwacha afanye anachotaka. Lakini cha ajabu akatoroka. Na mimi tangu atoroke sikumfuatilia wala sijui yuko wapi na sijamwambia mtu yeyote mpaka leo. Na wewe unaweza kuwa wa kwanza na sintomwambia mtu yeyote kuhusu mke wangu. Kwa hiyo sijui yuko wapi.
Pole sana mjomba. Unajua mimi nilikuwa najuaga kwamba haya mambo yanatokeaga sisi vijana. Kumbe hadi nyinyi mnayapitia. Sasa mjomba, mimi nafikiri kwa sasa hivi nataka nielekee kwanza nyumbani. Nikamwambia wifi yake amwandalie chakula kwa sababu bibie huyu kaekewa drip. Yes. Kwa nafikiri nitakuacha hapa alafu mimi nitarudi baadaye. Lakini pia ukitaka maelekezo zaidi nafikiri utaongea na dokta, maana nishamwambia kwamba babake anakuja.
Sawa, wewe nenda, Kitakachotokea nitakupigia simu.
Basi hana shida mjomba. Haya sawa.
Wetifa, vipi? Mbona upokee simu? Au una wasiwasi umepata sponsor wewe? Unaogopa kuongea mbele yangu nitamwambia shemeji? Wala mimi sipati hivyo mwenzako. Wewe pokea tu, tena ndo vizuri. Ukipata hiyo pesa tugawane wote.
Kwa hiyo unachoona hapa kila simu naukata hapa ni mshefa, si ndio? Ni sponsor. Wewe ni mama ananipigia afu sitaki kuongea naye.
Hasa kama mama anakupigia hutaki kumpokelea, kuna shida gani? Mpokelee mama, huwezi jua ana tatizo gani. Labda anaumwa, licha ya kuumwa, huenda labda kadondoka.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Kamoti. Mama kapiga simu zaidi ya mara 8. Sijapokea. Na sijapokea kwa sababu hakuna atachoniuliza zaidi ya pesa zao. Baba yangu umerudi sasa. Kama pesa unazo, naomba pesa zao niwarudishie.
Sasa wewe unafika tu hapo unaanza kushusha lawama. Kabla hata utake kujua hali yangu, tusalimiane kwanza, nilikotoka huko, je, salama au sio salama? Unaanza tu kulalamika, vipi unataka kunichanganya kama hujafundishwa kweli nyumbani mimi mmeo. Huyu nani? Shemeji, na saa hizi.
Salama.
Unaona mwenzio? Haya.
Unaona mama anapiga simu? Yaani hapo mpaka natetemeka kumpokelea simu yake.
Wewe mpokelee kwanza mamako. Wewe unafikiria tatizo lako, akili yako inafikiria hela tu. Usikute na mambo mengine, wewe unafikiria mambo ya hela. Hebu mpokelee huko.
Yaani we mwanangu, nakupigia simu mara 8 upokei. Sasa sikiliza, mdogo wako Lulu karudi, anaumwa.
Lolo amerudi?
Lolo amerudi?
Ndio amerudi. Wewe tulia hapo hapo. Unakimbilia wapi? Tuliza nyashi hilo.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na
Kwani wewe Mashavu na wewe mume wako mnaniona mimi kama kalio wenu, si ndio? Eh? Kwani unanitafuta nini mimi? Yaani wewe kama ningejua ningemuua bi mkubwa wewe usizaliwe. Yaani wewe wakunifanya mimi mjomba ananipa 500,000. Kwenye 500,000 at least basi ungenipa 250,000. Umenitendea unyama kiasi kwamba hata mimi mwenyewe najiona taa sifai katika hii dunia. 60,000 kwenye 500,000. Sasa sikiliza. Yaani mimi hapa hajanileta mambo mengi. Nilichonileta hapa, nipeni pesa yangu iliyobaki niondoke nikafanye biashara zangu zingine. Alafu nani? Mwamu. Wewe ndo usonge chochote. Yaani mlamu, ukitaka nikuvunjia adabu na heshima, tukosane, tia neno. Yaani hilo koti lako hilo muda wote wakati wa jua wa mvua ujulikane unalitinga, nalibusha moto. Nitapachafua hapa sasa hivi, nitachafua hali ya hewa. Sitaki mambo mengi, nigeni hela yangu.
Hebu kaka, basi hayo mambo hela tuweke pembeni, tuongelee mambo ya Lolo. Kwani Lolo anaendeleaje?
Umeona hizo roho za pembeni hizo? Hizo mimi ndo nazitaka hizo. Yaani hayo mambo ya Lolo Yaeke pembeni. Hizo hela hizo ulizoweka pembeni hizo mimi ndo nazitaka. Nipe hizo ulizoweka pembeni hizo. Au sio mlamu?
Sasa mwamu, kuhusiana hizo hela, ila sikiliza, mimi ngoja niende chooni kwa sababu na tumbo la kuhara hapa, nitakuwa siwezi kumaliza sentensi. Au tufanye kitu kimoja, mke wangu, zile hela hazijaondoka kokote, zipo ndani. Cha kufanya sasa, mwamu, tuipe muda tukaziangalia ndani kwa makini, tunazileta hapa, haziwezi kupotea ndani. Sasa wapi zinapotea hela? Si eti mwamu?
Sasa hayo ndo maneno, kama hela zipo ndani ingieni sasa hivi ndani mtu na mke wake mkapekue huko mnipe hela zangu. Na asubiri hapa.
Twende mke wangu tukaangalie ndani.
Siondoki hapa. We mke mfinanga, yaani abati hao hawa, huyu dadangu le shemeji yangu akanga watu wengine shafanya vibaya.
Tayari.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Mbona mtoki?
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Ah. Oh, amefunga mlango. Wewe mwamu. Wewe Tifa.
Wewe taratibu mlango wetu usije ukatuvunjia. He, kwani vipi?
Wewe unasemaje? Yaani mimi nadai haki yangu hapa afu unaongea maneno yako hivi na unajua mimi nadai pesa kiasi gani hapa? Wewe jishikilie. Oh, wewe Tifa, wewe mmefunga mlango eh? Oh, sikilizeni. Kama mnatangaza vita hamnijui. Yaani mimi hapa saa 7 mchana, saa 2 asubuhi, saa 8 ya usiku niko hapa. Mtanijua mjui kubaba beki.
Wewe usirudishe, ukivunja mlango huo, mlango 700,000 huo, usilinganishe na 400,000 yako hiyo.
Mtu anadai haki yake hapo anamletea dharau. Sasa sitokijua hasira zangu, nachukua ile hapa ile dude la nazi. Nabeba bakuli la nazi.
Jamani. Kwani wewe vipi? Kwani familia ya Ashura Kiuno inalana eh? Au kwa kichwani kwa hakuna nywele basi hadi akili kichwani hakuna, si ndio? Ah, hamna zidi bwana.
Sema nini? So kesi. Yaani mimi hapa tarudi.
Nipe kitunguu, karoti, hoho, bamia la 200, nyanya chungu na ndimu.
Oh, ah.
Lolo! We Lolo! Ameenda wapi? Jamani. Lolo! Makubwa. Samani baba, yule mwanangu hapa akashaondoka. Nipige mahesabu niondoke haraka.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Unashangaa nini? Ulizani nimekufa eh? Yaani nilikuwa na shauku kubwa ya kukutana na wewe. Kwa maana nimekufuatilia muda mrefu tangu huko nilipotoka mpaka hapa nimefika. Hivi ulikuwa na dhamira gani siku ile kuingia na mwanaume ndani akiwa amepaka mafuta? Ulikuwa unataka nifanyie kitendo kibaya? Alafu nikimwambia mama yangu, unajua ni kitu gani kitakachokukuta? Au nikiiambia familia yangu kwa ujumla, unajua utakuwa katika wakati gani? Sasa nisikilize. Tangu ile siku mimi na wewe tulivyoachana pale chumbani, sijakutana na mwanaume. Maana yake nina mchenyego. Nataka ukanitoe.
Kuba Basenge. Kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani wewe unamwambia huyu akakuchenyege au sio? Hii kumbe wewe njiti kisebusebu na kilopapo eh? Alafu nyinyi wawili nyinyi mna mahusiano nyinyi, si ndio? Wewe usijichekeshe na kuuliza swali. Wewe mfinya, sio nani mfinyanga, sio mfinyanzi wewe. Wewe una mahusiano na dada yangu Njiti?
Hapana. Unajua bwana Mlamu, hapa tuko tunajaribu tu kuzungumza mtu na shemeji yake. Lakini kwa kuwa umefika, mmekutana mtu na dada yake, mimi ngoja niwapisheni.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Wewe Njiti, wewe hujaacha tabia yako kugawa ng'onda eh? Unatembeza ng'onda tu, au sio? Yaani wewe tangu urudi kumbe unahangaika hangaika mambo ya kijinga jinga. Alafu usimwambie bi mkubwa kwamba wewe uongei bubu wewe. Sasa nisikilize. Yaani huu mguu ukifika nyumbani pale kwa Ashura Kiuno, naenda kumwambia mwanao Njiti anatongoza wanaume, anataka wakamchenyege. Na ninamwambia unaongea alafu usemi.
Naomba unifichie hii siri, usimwambie chochote mama. Nilivyokuwa kule kijijini kwa mzee Makuti, nilijifanya siwezi kuongea na nilijua fika atamwambia mama. Na ndio maana hata nilivyorudi huku siongei, kwa sababu mimi nimechoka kufanya kazi za nyumbani kila siku.
Unajua nini? Yule mdogo wake Mlamu ule ni handsome sana ni. Kawaida tu mtoto wa kike yoyote akimuona, yaani lazima tu atamtamani. Hata wewe dada yangu nahisi moja kwa moja utakuwa ule umemtamani. Si ndio umempenda? Hata kama hujampenda mbona unamwambia tu ndo kanichenyege?
Amna, labda umesikia vibaya.
Sasa nisikilize. Ukitaka mimi niende nyumbani nisimwambie mama, kuna jambo langu nataka unisaidie.
Jambo gani?
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Assalamu alaikum. Mimi kichwa ududu. Naomba kuonana na wewe.
Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo. Ashura kiuno. Ashura, Ashura kiuno.
Lolo!
Ashura huyo. Ashura kiuno.
Lolo!
Mimi nimefika hapo uliponiambia, mbona sikuoni?
Nipo karibu, nisubiri hapo hapo, nakuja hapo hapo, usitoke, sawa?
Basi sawa, fanya haraka.
Njiti, sasa nisikilize. Lengo ni huyo binti alokopo hapo, sawa? Yaani najua wewe kwenye kuanzisha vurugu uko vizuri. Ukishafika pale wewe mwanzishe vurugu yoyote ile, yaani yoyote ile. Lengo ni kitu hiki kimoja, kumfunua ile nikabu yake, tuione sura yake, sawa?
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Baba, vipi mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000? Ah, we babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Computer.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo unapata?
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Computer, hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipala tuchekesha hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Computer. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua, unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Sawa, lakini kama tulivyokubaliana na kufanyia jambo lako na wewe usimwambie mama.
Haina shida. Anza kazi.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
We dada, mbona umeninyali?
Astaghfirullahi alazim. Nimekunyali?
Eh, umeninyali.
We dada wewe, muogope Mungu. Naanzaje kukunyali wakati nipo katika hali hii nimevaa mikabu?
Yaani sikiza nikwambie, hizo kodi unazozipiga mimi mwenyewe nazijua. Mtu akivaa nikabu akininyali namuona, hata kama ungekuwa umevaa miwani ambao ningekuona kama umeninyali. Hebu kwanza toa hiyo nikabu yako nikuone.
Muogope Mungu. Nawezaje kukunyali hali ya kuwa sikujui? Hatujawahi kuonana hata siku moja. Wala hujawahi kunifanyia ubaya. Naanzaje kukunyali? Alafu hilo swala la kutoa mimi mikabu haliwezekani. Kama una mambo yako ya kufanya, nenda kafanye. Mimi niache, kwa sababu na mambo yangu na mimi ya kufanya.
Hilo swala la kunijua, kuto kunijua, una mambo yako, huna mambo yako. Kwanza mimi sitaki kupoteza muda kuongea na watu wa shamba. Toa hiyo nikabu nikuone. Kama hutaki nitakutoa kwa lazima. Sasa subiri.
Nini? Niache, niache bwana.
Hiyo toa. Toa hiyo nikabu. Kwa nini uninyali?
Jamani, jamani. Hebu achaneni kwanza. Kwani mnagombania nini?
Si dada wewe anataka kunivua mikabu yangu, hata simuelewi sio na lengo gani na mimi.
Hivi dada unajielewa wewe? Eh? Kwa mavazi unayovaa wewe unategemea mzee avae hivyo hivyo. Dada, kuna wengine wanajistiri dada yangu, mbona kwa hivyo?
Udada sikiliza, ugomvi umekutia kati haya kuhusu. Hivi mtu kwa nini aninyali? Kwa mtu akivaa hivyo unanyali watu, kwa nini aninyali? Naomba uniache.
Eh? Anakunyali? Wewe msichana wewe, umejuaje kama anakunyali wakati kavaa nikabu?
We dada, acha utetizo wa kijinga. Kwa mtu akivaa nikabu ndo aninyali? Kwa nini ananinyali? Naomba uniache nifundishe adabu.
Ngoja dada, wewe msubiri kwanza, subiri. Wewe.
Nisubiri nini?
Jamani wewe.
Niache, niache nimfundishe adabu.
Aya, toba ila jicho langu. Sitaki kuonekana, sitaki kuonekana. Chiti, kwisha habari yake.
Mamangu, oh, kanipiga jicho. Mama. Mama jicho langu. Kaka!
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo. Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo. Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,